Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna tetesi ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ambapo ni kwamba Diamond Platnumz huko nchini Marekani tunaona kuna saa ambayo yeye mwenyewe amesema kwamba ameinunua kwa shilingi milioni 69 za Kitanzania, na saa hiyo ni aina ya Rolex. Rolex ni saa ambazo zina thamani kubwa sana. Amenunua customized Audemars Piguet Royal Oak 41 mm. Sasa hii ni saa kuna saa ambayo yani kuna saa ambazo ni original, lakini pia kuna saa ambazo ni fake. Sasa kuna issue ambayo imeweza kutokea, ni kwamba saa hii ni kwamba yeye mwenyewe Diamond Platnumz ameweza kuonyesha video akiwa katika moja ya duka kubwa kule nchini Marekani akiwa ananunua hiyo saa hiyo, na ameandika 69 million for the watch. 69 million for the watch, kwamba milioni 69 kwa saa, yani saa moja tu ina gharimu milioni 69, au sio? Sasa tunaona akiwa ameambatana na Mose Iyobo na wengine waliweza kuingia katika Diamond sio mara ya kwanza kutumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kununua vitu vya thamani ikiwemo saa, lakini pia cheni za almasi, lakini pia tunaona mikufu ya almasi amekuwa akinunua. Sasa story nzima kwa Instagram ambapo tunaona wadau mbalimbali wamejitokeza kuweza kuichambua saa hii ambayo imeweza kuinunua Diamond Platnumz. Sasa kama unavyojua ni kwamba wabongo wengi huwa wanafuatilia sana maisha ya Diamond, nini anachokifanya. Sasa Karima Story akasema mbona tutakoma kwa mahesabu ya haraka, show tatu za USA kanunua saa. At least kwenye masaa yote alionayo hii moja ndio OG. Naomba mnyang'anyeni Mose Iyobo hizo dola, anahesabuje aige mfano kwa mwenzie. Akiashiria kwamba Mose Iyobo alivyokuwa anahesabu dola ni kwamba alikuwa anahesabu ni kama hajui. Sasa huyu ni mmoja mdau mkubwa sana ambaye ameweza kutoa habari hii. Sasa mmoja akasema kwamba Mose anazingua, hajui shika pesa, acha inyeshe tuone panapovuja, na panapovuja ndo tunamwaga maji. Msema acheni kuvaa fake nyewe watoto. Rambo kusema malipo ya kustaafu ya Mwijaku kama akistaafu. Msema Simba wa Tandale hajui kuhesabu hela azitia mateti. Mwingine sema unateseka balaa. Mwingine sema acha kujisaulisha, hebu tukumbusha Hamo yuko wapi na macha wake. H mama na Mwinja. Mwingine sema Iyobo kazingua, bro unazingua hiyo Kiingereza imeniacha hoi. Mchumari kanunua sijui nini hapa. Mwingine sema bora hai kwani si pia wewe ulikuwa ukivaa feki, wacha kiburi. Mwingine sema Damange tunasubiri waraka wako isije kuwa tumepigwa. Kama zipo zitumie, maisha yenyewe mafupi. Yaani akimaanisha kama pesa zipo zitumie tu, maisha ni mafupi. Da, haya bwana. Msema itakuwa ile gari kopi, maana saa pesa ndogo anaonyesha. Msema Mose Iyobo kapewa kaambiwa hesabu hizo alafu ananiangusha. Mose Iyobo kapewa kaambiwa hesabu hizo alafu okay, kwa hiyo ndio hivyo watu wameonekana kuchachawa na pesa alizotumia Diamond kwa ajili ya kununua saa. Lakini haijaishia hapo, mjadala ukaendelea ni kwamba Mwijaku akasema kuvaa Rolex Diamond watch sio kwapa useme kila mtu analo. Ningeshangaa mzigo OG huu hapa, endelea kuwadanganya vilanzenzio wasiosoma. Kwa hiyo anapinga kwamba hii saa aliyonunua Diamond sio OG. Sasa kumekucha, kumbe saa ni feki grade 1, saa OG ni dola 107,814. Yeye kanunua dola 30,000. Du. He, kazi ipo. Mkisema jamaa anateseka sana na Mondi. Achaneni na Mondi, ameshindikana, au sio? Hivi anapata muda mambo ni moto. Msema saa top duniani zinafikaga mpaka milioni 500 mpaka bilioni 1 za Kitanzania. Sasa kwani watu hawajuagi hilo nani anaweza vaa? Haya, mkisema nimewaambia mpaka mkasema tajiri. Haya ndio maana hata maisha yake mengi feki. Msema hiyo ni customized bana, inaweza pishana bei kutokana na ukubwa wa madini au labda design. Mbona amefichua ghafla sana jamani? Kwa hiyo msema na zile pesa bila Mondi ampati hela nyie. Oh. Mengi hapa ni matusi, kwa hiyo nitakuwa naruka. Haya, mwingine sema makasiriko, mnateseka sana. Wewe hiyo dola 30 ya kununua hiyo saa unayo? Nimesema men's come to see wonders here. Haya, nimesema mtu ana show 10 kama show naja analipwa zaidi ya dola 80 na so dola 30 ni halali. Haya, nimesema hata zile dola nazo ni fake eti. Kwani hata kama ni fake nyie kinawakera nini? Ehe, kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba hii saa ambayo imenunua Diamond sio original. Sasa tukienda kwenye page ya Mwijaku, Mwijaku bwana, mambo ni mengi. Ehe, tunaona kabisa kwamba Mwijaku bwana ameweza kuzungumzia kuhusiana na hizi saa, au sio? Na ametoa takwimu zake, na ya kwanza ameandika, ameweza kuweka hii ni customized Audemars Piguet Royal Oak 41 mm ni USD 107,814, one size available. Hii inauzwa kwa dola 107,800 kama nilivyokuambia. Ni saa ambayo ni hali kweli kweli, na ni saa ambayo kiukweli kwa hela za Kitanzania, kwa sababu dola 50,000 milioni 100 kwa ni kama milioni 200 za Kitanzania, au sio? Sasa ameweza kutoa takwimu yake kuhusiana na hii saa ambayo imeonekana kwa Diamond, au sio? Lakini pia kikubwa ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Mwijaku amepinga kwamba pesa alizotoa Diamond kwa ajili ya kununua saa kiukweli anadanganya umma na sio kweli kwamba amenunua OG, amenunua fake grade 1, fake grade 1, na ameingia katika duka moja kwa nchini Marekani ambalo linauza hizo saa ambazo ni ghali kweli kweli. Mwingine akasema unateseka wapi DC wa Insta? Akasema anateseka wapi? Unaishi kwa sababu ya Diamond. Mwijaku achana na Mondi. Mwingine anasema kwamba ndugu yangu, hebu fuatilia maisha ya maskini wenzio, huyu mtoto humwezi, yani kila ukimpona mwenzio ndio anazidi kupata maendeleo. Hivi unajisikiaje ndugu yangu, au sio? Kwa hiyo mwingine akasema kwamba wa kwanza kucomment, au sio? Yeah, kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hii saa sio masiara, dola 100,000 ni sasa na milioni 200 za Kitanzania. Mmoja akaja hapa kusema kwamba Diamond has the old version of the watch, there is watches like that of Rolex for 15 USD K, 25K USD, but them old version with fake cards on them, kwamba zina fake card. Ehe, mkisema kiboko yao DC. Sasa hiyo sio Rolex, ni AP kweli. Wewe mshamba wa Kigoma, Rolex na AP ni tofauti. Haya, mwingine anasema kwamba Diamond kampeleka Google. Ehe. Kwa hiyo wengi wanaozifahamu hizi saa wameweza kusema kwamba hizi saa ni sio original, yani amenunua saa ya zamani kidogo. Kwa hiyo kiukweli Diamond kama amezingua hivi. Kwa hiyo wengi wameonekana hapa kumpelekea moto na haijulikani ukweli ni upi kuhusiana na Rolex ambayo ameweza kununua Diamond. Je, wewe unaufahamu kweli saa ya Rolex ambayo inauzwa kule nchini Marekani na bei yake? Unaweza kudrop bei yake hapo chini na pia uniambie, au sio? Inaitwa ni Royal Oak Skeleton. Royal Oak Skeleton. Kwa hiyo ngoja tuingie kidogo katika Google na kuangalia kwamba hii saa Rolex Oak Skeleton na kujua bei yake katika nchi ya Marekani inauzwa shilingi ngapi?
Sababu hizi saa ni za gharama sana, kwa hiyo inabidi uweze kuangalia kwamba hizi saa zinauzwa shilingi ngapi. Lakini pia kuna moja hapa, kosti ya Rolex inaweza kurenji katika bei ya dola 6,500 hadi dola 75,000, au sio? Ya, kwa hiyo ni saa ambazo kiukweli za gharama kubwa sana, na kiukweli ni saa ambazo hawavai watu wa kawaida, wanavaa mastaa ambao wenye pesa ndefu. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.